Naam, bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji, karibuni sana katika mwendelezo wa darsa zetu, na leo nataka nikufundishe jambo ambalo ukilifanya Allah subhanahu wa ta'ala atakupa maisha mazuri na ya furaha. Lakini kabla sijaendelea, ni kuombe ndugu yangu mtazamaji, usisahau kumswalia Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Naam, ndugu yangu mtazamaji, kama unataka maisha mazuri, yani uwe na nyumba nzuri ya kuishi, gari nzuri ya kutembelea, mke mzuri, basi unachotakiwa kufanya, soma sana Qur'ani. Soma sana Qur'ani, tena uisome Qur'ani kwa kuzingatia maana zake, yani usiisome kama wimbo. Unatakiwa uisome kwa kuzingatia maana zake, kuyaacha makatazo yake na kuyafanyia kazi maamrisho yake. Haya ameyasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, in aradtu maisha suadaa wa mauta shuhadaa wa najata yauma alhasara wa dhillu yauma alharur walhuda yauma aldhalala fadrusu alquran fa innahu kalamu rrahman wa hirzun min ashaitan wa rajihani fil mizani. Rawahu Tabaraniyu. Hadithi imesimuliwa na Abdullah ibn Mas'udi. Naam, ndugu zangu, Mtume anasema in aradtu maisha suadaa, kama mnataka maisha mazuri, maisha ya furaha, wa mauta shuhadaa, na kufa mashahidi, wa najata yauma alhasara, na kusalimika siku ya majuto, siku ya Kiyama, wa dhillu yauma alharur, na kama mnataka kivuli siku ya jua kali, walhuda yauma dhalala, na uongofu siku ya upotofu. Mtume anasema fadrusul Quran, basi someni sana Qurani, fa innahu kalamu rahman, kwa sababu hiyo Qurani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, wa hirzu minashaitan, na Qurani ni kinga ya mashaitan, warajihani fil mizan, lakini pia inaongeza uzito katika mizani siku ya Kiyama. Kwa hiyo ndugu yangu, kama unataka maisha mazuri, soma sana Qurani. Asiyesoma Qurani kwa Mola hana thamani, akifika kiamani na Mola hawaonani. Mwongozo wa dini upo ndani ya Qurani. Ukiacha ama tukiacha kuisoma tutakuwa sawa sawa na sheitani, kwa sababu sheitani hana muda wa kusoma Qurani. Kwa hivyo kama unataka maisha mazuri, ndugu yangu, soma sana Qurani. Mwenyezi Mungu atakupa maisha mazuri, maisha ya furaha. Wallahu taala a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.